Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Wazo letu la leo, unakwama wapi? Unakwama wapi? Muulize jirani yako aliye karibu nawe, unakwama wapi? Muulize tena, unakwama wapi? Tumesikia katika Injili kutoka Mathayo sura 25 mstari wa 14 hadi wa 30. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe huu mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kila alichonacho atanyang'anywa. Unakwama wapi? Aliyepewa talanta 5 aliwekeza, alifanya nazo biashara, akapata nyingine talanta 5. Lakini aliyepata talanta 2 alifanya nazo biashara akapata 2 zaidi. Aliyepata talanta 1 akaificha, akakwama. Alikwama wapi? Tunakwama wapi? Jambo la kwanza ni kutochangamkia fursa, ni kutochangamkia talanta. Yule aliyepewa talanta hakuichangamkia, aliichukulia poa. Kuna hadithi ya watu walikuwa wanapita jangwani, wakasikia sauti inawaambia, okota changarawe mweke mfukoni, kesho mtazame kwenye mifuko kuna nini. Wakaokota changarawe kidogo wakaweka mfukoni. Kesho asubuhi walipotazama kwenye mifuko, walifurahi sana, walisikitika sana. Walifurahi sana maana ile changarawe ilibadilika na kuwa dhahabu na kuwa almasi. Walifurahi sana, lakini walisikitika sana, walikuwa wameokota kidogo. Katika maisha, nyinyi wanafunzi mmepewa fursa ya kusoma. Ukimaliza form 4, ukimaliza darasa la 7, ukimaliza chuo, unaweza ukafurahi sana, labda umeshinda mtihani wa form 4, lakini unaweza ukasikitika, ungejitahidi ungepata division 1. Umeshinda lakini division 3. Kwa hiyo unafurahi umeshinda, lakini unasikitika sana, ungeshinda zaidi. Kwa hiyo changamkia fursa, talanta ulionayo ichangamkie. Jambo la pili ambalo linafanya tukwame katika maisha ni hofu. Huyu mtu alisema niliogopa. Adui wa kwanza ni hofu. Mwalimu anauliza swali, unajibu, lakini unahofia labda sio lenyewe, una mashaka na mkono uamshi. Anainua mwingine anajibu, sasa ndio nilikuwa nalo na mimi. Sasa mbona kuinua mkono? Off. Off. Kuna mtu alienda kuvua samaki. Mtu mwingine akasema, unaenda kuvua samaki, uogopi maji? Mjomba wake alikufa maji, mdogo wake alikufa maji, unaenda tena? Akasema, kwa nini niogope? Mbona watu wengi wanafia vitandani na hatujaacha kulala? Pointi ya tatu, tunakwama wapi? Unakwama wapi? Ni kujilinganisha. Huyu alipojilinganisha na mwenye talanta 5, akajilinganisha na mwenye talanta 2, akakata tamaa. Sema mimi kama mambo ni ya talanta 5, talanta za mimi na kamoja, hata nikizika tu. Ukijilinganisha utakata tamaa. Kama wewe ni msichana usijilinganishe na mwingine.
Kama ana umbo lake, muache ni umbo lake, usijilinganishe. Mungu alikuumba hivyo. Kila ua lina kasi yake, kila mtu ana kasi yake, kila mtu ana vipaji vyake. Usijilinganishe na watu wengine. Kuna baba mmoja alimwambia mke wake, upiki chakula vizuri kama mama yangu. Naye akasema una pesa kama baba yangu. Mambo ya kujilinganisha. Usijilinganishe na mwingine. Huenda wewe unatoka familia maskini, jua unakotoka, usijilinganishe na wengine. Soma kana kwamba umetuma na kijiji, soma sana, usijilinganishe na wengine. Nne ni kuficha. Alichukua talanta akaificha. Biblia inatuambia hakuna anayewasha taa na kuweka chini ya kitanda, uvunguni. Taa inawekwa juu ili watu waone wamtukuze Mungu. Mwenye talanta tano hakuficha, alikuja amebeba kidedea kidedea, anasema angalia talanta nilizopata. Huyu alikuja ameficha kwenye kikapu talanta yako moja. Ukificha baraka zinajificha. Huyu akuficha akafanya nayo biashara akapata nyingine tano faida. Ukificha kipaji, ukificha talanta, baraka zinajificha. Ukijificha na fursa zinajificha. Kama ni kusoma masomo, wewe msichana, njoo mbele usome somo. Kuna watu watajiuliza, huyu binti ni wa nani? Ngoja nimtafutie kijana wangu.